Wa Kilwa Online TV hapa, karibu katika updates za michezo unazozipata hapa. Sehemu ni moja tu, Kilwa Online TV. Kama bado hujasubscribe, ni ingia mjini YouTube, andika Kilwa Online TV then subscribe kupata update kama hizi mbalimbali za kimichezo. Na leo nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mr. Kisugu. Nakumbuka jana Simba alichofanya kule na Tanzania Prison, alipoteza kwa jumla idadi ya mabao 2-1. Habari za jioni.
Safi, Kilwa Online TV. Habari za masiku.
Nzuri, si za wewe.
Nimepata faraja, nimefurahi, nimeenjoy kwa mara ya kwanza kukutana na Kilwa Online TV. Naamini kwamba ni vijana wapambanaji, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Kwangu mimi kikubwa ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili nanyi muweze kupambana katika taaluma yenu.
Tuje kwenye mchezo wa jana. Mchezo wa jana unafikiri mwalimu alikoma wapi kupata alama tatu?
Mimi nafikiri mwalimu hajakwama kokote. This is football. Yaani ni matokeo ya mpira. Na ndio maana ukiangalia kipindi chote cha mpira ule ndani ya dakika 90 kwamba sisi tulicheza vizuri, lakini mwisho wa siku kwamba Prison imeondoka na nini? Na point tatu. This is football. Kuna muda mwingine bahati inakwenda kuamua. Na haya maneno yameshawahi kuzungumzwa na kocha bora wa dunia wakati ule Mourinho. Anasema kuna muda mwingine kwenye football bahati inachukua nafasi yake. Kwangu mimi naamini kwamba Prison walikuwa na bahati. Sisi tulicheza vizuri kuliko wao, tulipossess mpira kuliko wao, tumefanya mistake, wamezitumia, wamepata point tatu. Kikubwa kwenye football mpira ukisha fair play unampongeza ambaye alipata matokeo. Tunawapongeza Prison, walicheza vizuri wakapata pointi tatu. Mimi naamini kwamba ni jambo jema kwao, lakini sisi kama Simba lazima tujiulize, kwa sababu nia na mazumuni Simba mwaka huu kuhakikisha tunachukua ubingwa wa NBC. Unapohitaji ubingwa, maana yake lazima mechi inayokuja mbele ufanyeje? Uchukue point tatu. Jana tumeteleza tujapata point tatu, lakini tunasema kwamba leo pita si ndio tuganga ijayo, tunaelekea Tanga kesho ili kuhakikisha kesho kutwa tunakwenda kuanikiza kuchukua point tatu nyingine kwa Coastal Union ya Tanga.
Tuje kwenye performance ya Aishi Salum Manula, manake amekuwa atoki na clean sheet. Unazungumziaje performance ya Aishi Salum Manula?
Ni goalkeeper mzuri na ndio maana akawa kwenye Simba Sports. Ni goalkeeper mzuri na ndio maana akawa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo kwa nini leo kila mwandishi anahoji Manula, Manula, why Manula? Jana hakufungwa Manula, amefungwa Simba Sports. Mimi naamini Manula ni goalkeeper ambaye tunaweza kusema kwa sasa Tanzania 1, taifa la milioni 60 ambalo liko chini ya mama yetu Jemedari Samia Suluhu Hassan, ndio tunamtegemea katika upande wa michezo, kwa maana kwamba yeye ni goalkeeping namba 1. Kwa hiyo unapozungumzia Aishi Manula ni goalkeeper mzuri. Uwepo wa Simba si kwa bahati mbaya, alikuwepo kwa dhamira kabisa kuisaidia Simba. Na leo huwezi kuyazungumzia mafanikio ya Simba ya miaka 5 kucheza robo finali klabu bingwa barani Afrika bila ya kumtaja Aishi Manula. Kwa hiyo performance yake aidha ilikuwa nzuri au haikuwa nzuri, lakini kwangu lazima nizungumze Aishi Manula ni goalkeeper bora muda wote.
Mwalimu Benchika amekuwa anafanya rotation. Hii inaonyesha Mwalimu Benchika bado hajapata kikosi chake cha kwanza cha kwenda nacho kwenye game yoyote.
Mimi naamini jambo la kitaaluma, na utaona namna ambavyo Simba sasa hivi mechi tunacheza papo kwa papo. Kwa hiyo mwalimu analazimika lazima afanye rotation kutokana na aina ya namna ambavyo ratiba ilivyofanyaje ilivyokaa. Wewe jaribu kufikiria kama utakaa vizuri utapiga hesabu. Ndani ya mwezi mmoja Simba anacheza mechi zaidi ya 6 au 7 ambazo pia anasafiri katika hizo mechi. Si kana kwamba labda anacheza kwenye kituo kimoja. Leo jaribu kuangalia jana tumecheza wapi? Jamhuri Morogoro. Wameshinda jana wachezaji, na leo kesho wanasafiri wataishia wapi? Watakwenda Tanga. Tanga tutapiga tarehe 9 na Coastal Union. Tarehe 10, 11, 12 timu inalazimika tena irudi wapi? Irudi Morogoro kwenye mechi nyingine. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake mwalimu yoyote lazima analazimika afanye kurotate timu ili huyu anampa nafasi, huyu anaweza kumpumzika. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Mimi naamini si kwa sababu hana kikosi cha first 11. Najua na hapa waandishi, nendeni mkakafafanue vizuri nini maana ya first 11. Hili neno la Kiingereza unajua linaingia katika mada ya Kiswahili, unaweza kulifafanua. Watu wengi wanasema first 11. First 11 nini? Maana yake ni kikosi ambacho kile cha kwanza cha watu 11.
11.
Kwa hiyo Benchika kuna kikosi ambacho aliingia na watu 9 uwanjani.
11.
Kwa hiyo mwalimu unaposema kwamba hajapata first 11 unamaanisha nini?
Hajaingia na watu 11 uwanjani.
Kwa hiyo unamaanisha na watu 11. Je, mwalimu kweli hajaingia na watu 11? Kwa hiyo mwalimu wa Simba mimi naamini first 11 anayo, isipokuwa kuna muda mwingine lazima anaamua kufanya rotation kutokana na namna ambavyo ratiba ya ligi ilivyobana.
Kwa mwenendo huu Simba akadondosha alama na wapinzani wao wanacheza kesho dhidi ya Namungo. Hii bado inawajenga kuchukua ubingwa wa NBC Premier League.
Sisi tunajua bingwa anapatikana kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza baada ya ligi kuisha au kabla ya ligi anaweza kuwa na pointi nyingi ambayo hakuna timu yote inaweza kufanyaje kufikia. Lakini leo ligi yetu imegawanyika kwenye makundi matatu. Kuna kundi la kwanza linapambana namna ambavyo STMK daraja. Kuna kundi la pili linapambana isiende kwenye play nani over, si ndio?
Playoff.
Play off. Lakini kuna kundi la tatu ambalo kuna watu watatu hawa, yoyote ambaye anaweza kwa nini? Kwa bingwa NBC. Unamtaja Azam, unamtaja Dar es Salaam Young Africans, unamtaja Simba Sports. Inawezekana kwa akili ya kawaida unaweza ukaona pointi 7 ni nyingi, lakini kwenye football pointi 7 sio nyingi, na chini ya jua inaweza kufanya chochote kutokea. Kwa hiyo kikubwa wao, mimi naamini watakwenda kupambana kwa sababu waweze kuweka ile standard yao na waweze kutetea ubingwa kwa mara ya tatu. Lakini niwaambie ligi ni marathon. Simba bado hatujakata tamaa, Simba tuko vizuri, tunapambana, inshallah mwisho wa ligi atajulikana bingwa nani wa NBC.
Tuje tumalizie hii kwa wana Azam. Prince Mpumelelo Dube, unaona amechoka kuendelea maisha ya Azam au kwako wewe kama mdau wa soka, ili swala umelipokeaje?
Mimi nafikiri hii ni watu wanataka kutoana kwenye mchezo tu. Kwa sababu kama leo professional anadai kuvunja mkataba, jaribu kuangalia kwamba tuko kwenye kipindi cha usajili. Tuko kwenye kipindi cha usajili.
Hapana.
Kwa nini mchezaji kipindi kama hii professional anaandika barua anasema mimi nakwenda kuvunja nini?
Mkataba.
Sio vizuri? Hapa kuna jambo lazima tukae tutafakari. Lazima tuambie ndugu zetu Azam wajiongeze, kuna nini hapa? Kwa sababu tarehe 17 kuna dabi. Kuna dabi ya Chamazi. Kuna watu wanatakiwa kuondolewa kwenye njia kwa staili hii. Kwa sababu tayari wameshaona Azam imeshawaka. Wameshamuona Faisal Salum Feitoto tayari ameshawaka. Namna ambayo kuwatoa kwenye mchezo tutawatoaje? Niwaambie Azam watulize akili. Dube bado ataendelea kwa mdogo, Azam ataendelea kwa nini? Kubwa. Lakini wasikae kwa kurupuka katika hili jambo. Wakae watafakari, waangalie nini cha kufanya. Kwangu mimi naamini ni propaganda za mpira.
Wewe unahisi kuna hizi timu mbili, kuna mtu anapenyeza mkono kama ilivyokuwa kwa Faisal Salum Feitoto?
Hisia zipo kwa sababu mimi naamini, kwa sababu Dar es Salaam Africans ni rafiki zangu, watani wangu, tunakaa tunajadiliana mambo mengi. Kipindi cha Faisal wao walisema lazima tutarudisha kisasi. Kwa hiyo mimi kuna muda mwingine navuta fikra. Yale maneno walikuwa wanasema kutaka kulipa kisasi ndo haya. Kwa hiyo mimi naamini yawezekana yale maneno ambayo walikuwa wanasema huko nyuma ndio nataka kwenda kutimiza kwa staili. Lakini lazima niseme tu, kuna muda mwingine wa professional waheshimu mchezo wa soka na taratibu zake. Azam hawajamkataa Prince Dube aondoke. Wanachotaka Azam ni kufuata matakwa kimkataba inavyotaka. Nimemsikia ndugu yangu Zaka Zakazi ameongea wazi, amesema Dube ni mchezaji wetu mpaka 2026. Dube ana mkataba nasi. Utaratibu wa kuvunja mkataba kati ya sisi na Dube uko wazi, unajulikana. Kinachotakiwa Prince Dube ni kukaa mezani akamwage mzigo zaidi ya milioni 600 na something. Wao wanafanyaje?
Wanamwachia. Huyo ni Kisugu ambaye tulikuwa tunapiga naye leo story update mbalimbali za kimichezo. Asante sana Kisugu.
Asante, niwashukuru sana Kilwa TV, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Kikubwa ni kuombea na kuendelea kupambana vijana wangu.
Asante.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa Kilwa Online TV, tumemaliza interview yetu na Kisugu, shabiki lialia wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla huja subscribe, nenda mjini YouTube, andika Kilwa Online TV then subscribe kupata update mbalimbali za kimichezo kama hizi. Jina langu ni Hassan Hamza. Asante.